Kurejea kwenye kukaba.
Ngoma ishaanzishwa, mpira mrefu ushapigwa katika eneo la Dodoma Jiji. Nafasi kwa Gwambina. Jafes Vedastus anaweka ndani, nafasi ya kambani. Bao la kwanza kwa Gwambina. Paul John Nonga anawatanguliza Gwambina mapema tu dakika ya 9 hiyo, wakiwa wanatangulia Gwambina. Nzuri sana ile free header, akiwa anamwangalia mlinda mlango Peter Manyika, akaukwamisha kwenye kamba. Mashabiki hao wa Gwambina hapa Misungwi. Bao ni moja kwa Gwambina, Dodoma bado.
Nafasi nzuri, tazama mpira huo ulivyonyenyuliwa. Alikuwa kwenye eneo zuri sana. Alichokifanya Mayungu ni kumtazama Nonga. Walinzi walikuwa wanasoma jezi yake, tafsiri yake, hawakuwa na nafasi ya kuweza kumzuia. Nafasi ya wazi kabisa namna ambavyo ameitengeneza Gwambina Paul Nonga akiwa hajakabwa na mtu yeyote.
Nonga Rajab jaribu kuondoka nao tena, nafasi, mwamuzi anasema nje ya eneo la hatari. Foul imetokea nje ya eneo la hatari katika lango la Dodoma Jiji.
Acha tuone. Jafet Mayungu yule alikuwa anaondoka, alianza kumgusa nje, mwamuzi yuko sawa
Amos Charles Kadikilo pia yupo, Rajab Asuman Hassan. Haya, Gustavo Mustafa Simon Lukumbi anaweka kambani bao la pili kwa Gwambina. Hussein Masalaga anaambia niliwaambia mbano upande wa kulia. Hussein Masalaga naye anakaribishwa na bao, kocha huyo wa Gwambina. Hiyo hapo foul ambayo ilizaa ile foul ambayo ilipigwa kaenda moja kwa moja kambani na Mustafa Simon.
kabisa. Walianziana Gwambina FC. Rajab Athumani alikuwa anaonekana kama atapiga moja kwa moja.